Tulipata mradi wa boti zetu za kisasa. Sasa hivi tumeondokana na changamoto nyingi ambazo tulikuwa tunazipata katika mradi wetu wa uvuvi. Ukiangalia zamani tulikuwa tunatumia vyombo hafifu, na hivyo tulikuwa hatuwezi kwenda deep sea, lakini kwa sasa tunashukuru Mungu tunaweza tukaenda umbali mrefu na kufanya uvuvi ambao ni endelevu. Tumepunguza idadi kubwa ya ajali za kwenye maji. Vifo vilikuwa vya wavuvi vilikuwa vinasababishwa na vyombo hafifu, vyombo ambavyo sio vya kisasa, lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu watu wanaenda wakiwa kwenye usalama wa kutosha. Hilo tunashukuru Mungu sana. Lakini la pili, pia boti zetu ni nzuri ambazo kwa kweli ni imara na zinadumu, zinahimili hali ya upepo kwenye maji. Pato limeongezeka na kwa sababu tunakwenda deep sea. Sisi kwa mfano kama kwenye chama chetu hatuendi kwenda na kurudi. Kwa hiyo kwa sababu ya mashine kubwa na tunatumia mafuta mengi, huwa tunakwenda ziwani kwa kufanya kazi tukiwa huko, baada ya siku 7 tunarudi. Kwa hiyo pato huwa limeongezeka.
Mheshimiwa Rais baada ya kutupa hizi boti, kuna faida nyingi ambazo zimepatikana. Kwanza, watu wamepata ajira, kwa sababu uwepo wa hizi boti kuna watu wamepata ajira, wanafanya kazi na wanaendeleza maisha yao kama kawaida. Kwa hiyo uwepo wa hizi boti na kama wakiendelea kutoa boti nyingi katika maeneo ya ziwa, kwa hiyo ina maana watu wengi watapata ajira na watajikwamua katika hali ya kimaisha. Kwa hiyo mimi naomba hili swala liendelee, aendelee kuangalia watu wa chini ili waweze kujikwamua zaidi. Kingine, hizi boti zilizokuja ni boti za kisasa. Hizi boti unaweza kwenda kufanya kazi ya uvuvi sehemu ya mbali tofauti na zamani tulivyokuwa tukifanya, kwa sababu awali tulikuwa tukienda karibu, kwa sababu vile vyombo vinakuwa ni duni. Hivi vyombo vya kisasa tuna uwezo wa kwenda kufanya kazi sehemu za mbali ambapo mazao ya samaki yanapatikana kiurahisi. Kwa hiyo uwepo wa hizi boti umeleta chachu ya kufanya kazi kwa jitihada zaidi kubwa, ili tuweze kupata mazao mengi na tuweze kufanya biashara hata nje ya nchi. Kwa hiyo tunaomba tu hili swala liendelee, wavuvi wawezeshwe wengi zaidi, tofauti na hapa tulipo. Hata wakiangalia waangaze kanda ya ziwa nzima, kwa sababu ukiangalia Tanzania kanda ya ziwa ndio inategemewa zaidi hata katika pato la taifa, na Ziwa Victoria ndilo ziwa kubwa ambalo linasaidia katika masuala ya uvuvi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa mimi nawaomba waendelee kuwekeza katika ziwa letu ili watu waweze kufanya kazi vizuri zaidi na kuweza kujipambanua na kujikwamua katika hali ya kimaisha. Ukiangalia katika mwalo wa Mswahili, vikundi ambavyo vimewezeshwa ni vikundi vinne. Kuna kikundi cha BMU, kuna kikundi cha UWAMWA, kuna kikundi cha Tuinuane na kuna kikundi cha Tunza Mazingira. Vikundi vyote hivi vina wananchi ambao tayari sasa hivi wanaweza kuendesha maisha yao kupitia hii mikopo ya boti iliyopatikana kutoka kwa Mheshimiwa Rais kupitia kwa wizara husika, kwa Mheshimiwa Waziri Abdallah Ulega.
Tangu tumepata hivi vitendea kazi ni jambo la kushukuru. Mimi ni mwanakikundi wa Tunza Mazingira Mkuyuni, jiji la Mwanza. Kwa kweli lazima niseme uhalisia. Tangu tumeanza kufanya hizi kazi, sasa hivi katika akaunti yetu tumeshaweka kiasi zaidi ya milioni 3 na tunavua karibu kila siku. Hizi boti kwa kweli zimetusaidia kwa sababu tulikuwa tumezoea kutumia boti za kawaida za mbao, lakini baada ya Mheshimiwa Rais kutuwezesha kwamba tupate vitendea kazi ambavyo ni vya kisasa, kwa kweli kazi ni nzuri, tunafanya kazi kwa ubora, kwa usalama zaidi. Kazi ni nzuri sana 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 zaidi ya sana.
Mawazo yangu na ombi langu nilitaka kusema tu kwamba kama wizara inazo boti zingine kama hizi za mita 10 na mita 7, taarifa tunayowapatia nani wizara, hizi boti zimesaidia sana vijana kule kupata ajira. Kwa hiyo vijana wametutuma tutafute boti zingine za namna hiyo ili kusudi waendelee kupata ajira nzuri kama ile kuliko ile ajira waliokuwa inawasumbua kutoka mwanzo, kwa sababu zamani walikuwa wanaenda wanatega kwa misimu, wanapumzika, upepo ukipiga wa kiangazi hawaendi, usalama wao ulikuwa ni mdogo. Sasa hizi boti wanapiga kazi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12.
Wanaendelea tuna kazi.
Ninakiri kwamba kuna tija kubwa kama ambavyo wao wamekiri kuna tija kubwa, na kwa msingi huo serikali haitarudi nyuma, itaendelea kuendeleza mradi huu. Kama kuna mambo mbalimbali ya kurekebisha ambayo yanarekebishika na wavuvi wenyewe, maana yapo pia, lakini kama yapo mengine ambayo yako nje ya uwezo wao yanahitaji utaalamu zaidi, nimeshatoa maelekezo kwa niaba ya serikali, chuo chetu cha elimu, wakala wa elimu ya uvuvi FETA, pamoja na utafiti wa uvuvi TAFIRI walioko Mwanza, kwamba tushirikiane na taasisi za serikali zilizopo Mwanza, hususan shirika letu la wakala wa meli nchini TASAC pamoja na halmashauri ya mji kwa maana ya TAMISEMI hapa Mwanza, lakini pia hatujawaacha wenzetu wa TADB. TADB ni sehemu ya serikali na wao ndio wanasimamia hii fedha ya huu mradi ambao umeenda kutoa boti kwa ajili ya wavuvi wetu kuweza kunufaika nao, kwamba hizo changamoto ambazo zinaweza zikawa zinahitaji tu ufahamu. Mathalan kuna mmoja tu aliuliza mnufaika wa boti kwamba alitaka kujua ile bima iliyokatwa kwa ajili ya zile boti, je, inaweza ikawa pia inamfanya yeye anufaike kama bima ya maisha? Lakini sasa nadhani ni swala la uelewa tu, ni swala la uelewa kabisa, wala hakuna jambo lililo gumu. Wengine walitaka kusema kwenye makubaliano kuna kipengele ambacho kinataka waanze kudeposit marejesho madogo madogo baada ya miezi 6. Lakini kundi la watu ambao nimekutana nao wanafanya kazi wanasema hapana, sisi hatusubiri miezi 6, tayari sisi tumeshaanza kuchuma pesa. Kwa hiyo walikuwa wanaomba tu kama TADB inaweza ikawaruhusu waanze kudeposit fedha hata kabla ya muda huo. Yaani huo ndio ushahidi wa kuonyesha kwamba mradi huu na nini jamani, una tija. Maana kama hauna tija, hiyo fedha ya kudeposit itoa. Na niliendelea kwenda zaidi kujua, je, hiyo fedha isije kwa ameitoa tu kwenye vyanzo vingine na sio line hii ya biashara. Kuna uthibitisho fedha hiyo ni matokeo ya uvuvi, shughuli za uvuvi. Lakini pia jambo jingine kuonyesha kwamba mradi huu una tija, wame raise mahitaji zaidi. Hapo kwangu mimi naona ni fursa kwamba wanadhani waongezewe vifaa, hizo boti waongezewe zaidi. Wengine wanapendekeza kwamba pengine ili tusiwe tu na mnyororo mmoja wa mapato, yani kwa maana uvuvi wa samaki peke yake, basi tuwe na uvuvi pia wa dagaa. Kwa hiyo wangeomba boti kwa ajili ya uvuvi wa dagaa.